Hamjambo.
Mapema jijini Dar es Salaam, IGP Simon Sirro amejitokeza mbele ya waandishi wa habari kuzungumzia tathmini ya masuala mbalimbali ya usalama nchini yanayohusiana pia na mchakato wa uchaguzi mkuu uliofanyika mwishoni mwa mwezi uliopita na matukio ya uhalifu ikiwemo kuchoma mali yaliyotokea mkoani Mtwara.
Mtwara tunaendelea nalo vizuri, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko vya kutosha, lakini niseme tu tukio hilo au matukio yale, kuna watu wetu huku nchini wanahusika, kwa sababu ukiona kama Kitaya pale wanachoma nyumba moja wanaacha nyingine, wanachoma nyingine wanaacha nyingine, wanachoma nyingine wanaacha nyingine. Kwa hiyo kulikuwa kuna mtu wetu alikuwa anaonyesha mahali pa kuchoma, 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 lakini kuna watu mwakamata wanakiri kwamba walihusika na yale matukio na kwamba ndio waliwaleta wakawa wanaonyesha zile njia. Kwa hiyo tunakwenda vizuri.
Hali kadhalika, IGP Sirro amekanusha taarifa alizozitaja kuwa ni za uvumi kwamba kuna idadi kubwa ya Wazanzibari wameuawa na polisi kwa kupigwa risasi wakati wa uchaguzi mkuu.
Kwa alikamatwa yule askari, alichinjwa, na baada ya kuchinjwa waliondoka na silaha. Waandishi wa habari, taarifa tulionayo sisi ni watu wawili. Mtu mmoja amekufa tarehe 27, tarehe 26 siku wanatawanya vifaa vya kupigia kura, ndiye alikufa kule kaskazini Pemba. Lakini na mtu mwingine alikufa tarehe 28, alikufa Unguja kwa sababu ya hizi vurugu. Na yule aliyekufa kule kaskazini Pemba alipigwa risasi kwa sababu ya zile commotion zilizokuwepo, na bahati mbaya hata si askari wetu mmoja alipigwa risasi ya mguu. Manake kama silaha ilichukuliwa kutoka kwa askari wetu toka tarehe 28, unafikiri ilichukuliwa ile silaha kwa sababu ya nini? Huwezi kujua, kwa sababu watu wana mbinu nyingi.
Mkuu huyo wa jeshi la polisi nchini ametumia wasaa wa mazungumzo yake na waandishi wa habari kuwasihi wanasiasa wa vyama vya upinzani wanaodai kutishiwa maisha yao na hivyo kuondoka nchini warejee.
Sisi kama jeshi ambao tuna dhamana kwa mujibu wa katiba kuhakikisha kwamba tunalinda watu na mali zao, hatuna habari yoyote ya kutishiwa kwa kiongozi yoyote. Na sisi tuliwapa mainspector, inspector wa polisi ni mtu mkubwa, amezunguka nao wote wakati wote, wakati wote kuhakikisha kwamba usalama wao unakuwa mkubwa, na kweli wamemaliza kazi vizuri na hakukuwa na shida yoyote. Kwa hiyo niseme nchi yetu iko vizuri, ni amani na utulivu, na kama wamekwenda labda kwenda kupumzika kidogo, niwakaribishe warudi nchini, waje tufanye maendeleo ya nchi yetu. Hakuna matishio, hakuna mtu aliyoko juu ya sheria.
IGP Sirro amesema licha ya suala la ulinzi na usalama nchini kwa mikononi mwa vyombo vya dola, wananchi pia wana dhamana ya kuhakikisha hawachochei matukio ya uhalifu.